بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. الحمد لله، ushukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala ka neema ze na rahma ze zaye shpelo tawfiki Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mbele yitu aliko mezi wa khairi, mezi wa rahma, mezi wa tarawihe, mezi wa tahajjudi, mezi wa Qur'ani, mezi wa Ramadhani, mezi wa itqun minan nar, mezi wa Lailatul Qadr. Menewe jalla jalaluhu mudaichanzowa hadire ayyaman ma'dudat. Mezi wa Ramadhani ni siku habumoi za kuwaranga, na taban takuona zimalize na sifakete, na takuona mezi wa Ramadhani huyu jisau faketo hushinda mezi mingine zote ama miaka mingine yote. Yuzi tu itakanzwa lini, uanzize lini, unakanza lini, manzine hata leo tarikhi 3 manzine ya musi manzine ingila wingine manzine mezi leo alhamdulillah somo siku ya pili manzine yingila hata wa musi insha Allah. Muhimu ya ahbabu fillah ni Mujitu subhanahu wa ta'ala kishfanya min alfaizin wasi nasi chondo shere chiliwanile insha Allah taala. Hiyo ndiyo muhimu biidhnillahi alkarim. Na yakandra kabisa mbele nimshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala fadla na ihsani Allah subhanahu wa ta'ala yaishfanyilizo chuwa wenziwo walikuwa wakomere isa ntawako, chuwa wenziwo makaya na wawaliko isa ntawako, wenziwo yana munti wawaliko hayi lelo ntawako we ukoda. Alhamdulillah, shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadla na neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena khutba ya leo itakuwa ni وماذا بعد رمضان, baada ya Ramadhani tena nayo ni niyo lamna gani muntu Islamu takuondoko takuinsho jisaye tamridhisho Mujitu subhanahu wa ta'ala, lamna gani yaye takuondoko takuinsho izi amali za khairi zaye kumanganyizo haondoki zote kizangamiza. Hizo ndio itakuwa khutba ya leo inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala de ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma dire chwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa da ya ayyuhalladhina amanu, fungula mashikilo ya sura ama nakamuro jawabu ama nakurebo jawabu naye mnakuhadani Mujitu ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wala tubtilu a'malakum. Eni wantu ni maminio Mujitu, ni maminio Mujitu na mtumewe hadire ati'u Allah, ti'eni Mujitu subhanahu wa ta'ala yayen faramilo ondokani faramakirani na ya Mujitu rebelo reptamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo ondoka faramikirani yani rebela reptamani hadire chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala kad wala tubtilu a'malakum, amali zinu sisfanyeni batara kwazo zimalize zinakubatilika amali zawe fanyizo dadhareto sondoke kizangamiza. Mfano ni kama muntu leo alhamdulillah petro uki jisa sura msura chenda shtirasiki habumoi uki mzima utakangamira isa nawe amalizo zije sura sura chondoka chizidanganya na maasia takuondoka amali zako zote hiyo itqun minan nar ije madhambi yawe samehela ije lailatul qadri chondoka chidanganya na jabu mbovu takuwa tunakuliwana. Isa tena ni muhimu zaidi muntu kwa na kuondoka na kudadhalata. Ya pili, ya ayyuhal ahbabu fillah, zimo wasia tano moi katika wanazioni walikuwa na kielezo hadire wasia tano katika Qur'ani hondoko humimfo muntu baada ya Ramadhani. Katika Qur'ani zimo aya tano lau shondoka shitumikira jisa sura shitakuwa chiliwanie Ramadhani chiliwanire baada ya Ramadhani. Wasia wakanda na kuhada Mujitu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, sondoke kurasha hizi khutuwat shetani takunidhamishiriza. Shetani walikuwa ntako radhi kwawe na kuondoka na kufanya amali. Shetani ni katika wasufidati shayatin walikuwa tila mipingu mara moja fungulowa tu halali masku Harari munti we mpaka leo mosizizini na jeshi yake ikhukalantililo kuondoka amali zawe petro zinakupeleka janani kwao na khangamikira pate kenda janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an gadan ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, izije khutwa khutwa khanzo katartibu ni muntu aliko masha Allah chisala sala zo kajamaa takhanziza katartibu khambili la tasala zote takhambe tartibu leo ofete sala kanumbani katartibu nanko takhambili zote la tafardhi takhambila leo ofete sunna haidibi leo khadra leo to haidibi chintu chimaliza ofete katartibu nanko takhingilila sala moi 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 khutuwat haba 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 mpaka malaina kusulo tukupato hakhamuri kamara tu. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala de inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ni aduwi mkulu winu, fattakhidhuhu aduwwa, mfanyeni ni kama aduwi winu iwa sosh pendo cho shetani waye yaye na khamuro kwawe na kuondoka na kasar. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala waman yattabi' khutuwati ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, muntu takuondoko takurasho hizo khutuwat za shetani, hizo mipalani za shetani takuondoko mfanyilizo ndira zaye mfanyilizo takuondoko takizirasho takhamura maovu fahsha fuhshi ni kila chitu kilma ikumanganyizo kila ziwovu. Shetani takupeleka karka namima, shetani takupeleka karka hamasho, shetani takupeleka karka dhulmu, karka khiana. Takhambia Ramadhani malize basi tena ha kila moja itakuwa na kurudani karka jawabuze. Wallahi khasara nkulu ni muntu kabla Ramadhani jisaiwa aliko baada ya Ramadhani cho hali ni hiyo hiyo, lakini cho kabla Ramadhani ni muntu mwenye midhambi taksiri kila chintu, baada ya Ramadhani ondoshere Mujitu subhanahu wa ta'ala khupele tawfiki kuwawe na kuwa minal muttaqin al abrar. Kakhsani hadafu nkulu ni tahqiqu taqwa. Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiyo somo muhimu kwawe nafunga inahsulu kwawe na taqwa Allah, khawfun min aljalil, kwa baada hapo humtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Uko wewe peke namtia Mujitu, uko na watu namtia Mujitu, muamalati zako namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bitanzil, nakutumikila chiwo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala, mara moja wengine ikhtimilo, mara mbili, mara tatu, mara 10, lakini ondoka tumikila, hiyo ndiyo muhimu. Chimaliza muntu katika muttaqina usulowani al-istidadu liyawmi rahil, kwawe na kudarbata siku yami takuondoko duniani. Wenzio kama wanzizo Ramadhani tawa kumaliza, wenzio kama kabla ya masiku ya Idi waliko hai leo tawako, wenzio yana masiku waliko hai leo tawako. Isa tena ni muhimu ya alahbabu fillah, wasia wa kandra adui yako mkulu ni shetani, hararina masku na munti sondoke khangamiliza amalizo dadharata. Wasia wa pili na kuhada Mujitu subhanahu wa ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, sondokeni kuwa kama ujemuke waliko Maka waliko shtunga alkambala jisi chilzuba chilzuba chiltayarisha alkambala kamili ishkoma masku jisi chilfumua fumura chiltunga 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 chiltayarisha kamili lwero ishkoma ni kama mtu jinile chondoka shfumura fumura. Naye Mujitu subhanahu wa ta'ala nakwada siveni kama mfano we kwani nondoshele mfanyizi amali njema kalente kandala kalente kaoni ondoshele dafarete masku ondoshele matahajjudi tawsale tarawihi sisatende tena amali zozote kumandika shetani mkononi kistereza wawe na kenda na kizangamiza kama asia sifanye kama oyo chiza takuwa atilishile bure zote zinakuwa habaan manthura. Ni hatari, lazima mtu kwa aina kuondoka na kudadharata asifanye kama oyo Mujitu subhanahu wa ta'ala na kishtahadharisha. Wasia watatu katika Qur'ani utakichinfo baada ya Ramadhani jisasi kuisha lamna ya Mujitu na sulo na Mujitu na pendo maisha masura hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala na kishfarama hadi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, inenda maabudile Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka malakul mauti mudai takhililo, hapo ndio akhiri. Isiwe lakini kwa ibada ni Ramadhani fanyize dadharete baada Ramadhani kusile kusile ajarau iko karibu mara mara siku zikhusalilo wakati mahdudi ukhusalilo kuondoka kwawe nakhtereza Fursa nkulu iyasi chiko hayi ni lero tu, kesho chinga kabrini kako tashtamana upate. Nakabilowa wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mpaka hadire inakhilile mauti. Ichikhilile mauti, alhamdulillah, pumire takutena sala, takutena somo, takutena sadaka, takutena zingine, ila chwafanyize sadaka jaria ndio takondoko takupata thawabu ze. Isa tena nakabilowa Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi hadire inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini haddan hatta al-maut. Mujitu takfanya kwayo muntu mu'mini uko hayi kwaye na maabudie hata wakati fulani, illa mauti. Mauti ndio akhiri. Chiwawe komere ruhu ikushire, alhamdulillah, shukuru mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini we uko hayi, kila muntu ni kudadharata, kila siku yawe takondoko ni zawadi ka mujitu, kila siku yawe takondoko waliko menzi waliko hayi file werero ondoshere chintu cha kanda ni mshukuru mujitu kupelo hayi. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani, baada yaye kwa mfishize mimfile waliko masku lero mpele uhai, alhamdulillah, takuondoka takudadharata. Sipeleke siku hiyo mahala ambovu amridhishi mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire khairul a'mali, amali sura hupendwa na mujitu subhanahu wa ta'ala zaidi, hadire adwamuha, ni ije hudumu, ije amali hudumu, wa in qalla, hata inawe chache, inawe ni khadabu nakusoma Qur'ani peji moi tujisi nakusoma safha moi, ndiyo pendwa na mujitu kolko kubiga mara moja za kudara tena. Adwamuha wa in khalla. Nakabilo qalilun daimun khairun min kathirin munqati'in. Ije habu moi kila muntu nazo adhkari fulani, hata habu moi na kinenza, kila muntu na Qur'ani shkhadara ufanyo, kila muntu nazo sunna za hudadharato, kila chintu adwamuha. Ije amali muamala wako ama ilaka ya mujitu nawe ntaikhtindika. Hiyo ndiyo mujitu pendo, hapendi kwawe bishile Ramadhani Qur'ani ondoshewe weshere hapo tena mpaka Ramadhani kwawe itakuwa nano tena, kwawe tahajjudi salile mashaallah mpaka Ramadhani tena kwawe tahsalo tena. La, mujitu subhanahu wa ta'ala sula hata habu moi kwawe na kuondoka na kufanya hiyo ilaka na mujitu subhanahu wa ta'ala yiko jisasura adwamuha wa in qalla, hata ichiwa ni uchache. Isa tena oyo muntu ondoshero ondero ladha ya saumu, ladha ya Qur'ani, ladha ya kumsujudira mujitu, ladha ya tahajjudi, ladha ya khtomola haisuloi basi tena kwaye na kisimamisha usulowa kwaye na kinenza. Jadile wasia wakanda mujitu subhanahu wa ta'ala, sichondoke potela katika chambo cha shetani, tahadhari. Wasia wa pili, sichondoke za asishifanyizo kiziburbusha siwenewe kama asia, tahadhari. Wasia watatu, chimabudire mujitu mpaka muda malakul mauti takichililo akhiri ndiyo hapo. Wasia wane katika wasia tano katika Qur'ani stakichinfo baada ya Ramadhani, hadire mujitu subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire nchondoka nchinshukura ya mikhupero neema za mikhufungulilo Qur'ani, sala, somu, sadaka, i'tikafu, tahajjudi, khairati zote ziwaliko katika miezi ya Ramadhani, nchimshukura mujitu subhanahu wa ta'ala, la azidannakum, mujitu takuzidira tawfiki. Lakini nafsulo muntu kuonyesha dadhari, wechoonyesha dadhari yo menewe takulongola takupa tawfiki. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadiri walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, awaja takuonyesha juhudi dadhari takhfanyo kila chintu shitamnongola ndira ya khairi humpeleko katika radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa wanazuoni nakhambila ashukru miftahul mazid, iyo kuondoka mshukura mujitu fadla na ihsani neema zaye khupero ni miftahul mazid, ni kuondoka ni lfungulo kuzidiloa. Lero kama nduzazo ahli zitu wengine muntu tafunga katika muntu ya Ramadhani wemeneo khupere tawfiki alhamdulillah. Lero kamu walikuwa shifungo na sala, lero mujitu khupere tawfiki kwawe alhamdulillah, sala zodorele mwezi wa Ramadhani mzimawe. Lero kamu wachisalo jisi lakini za sunna tunashikabila we ondoshele kabile alhamdulillah. Lero kamu na kabila tarawihi mara tama siku moja wasala, lero mujitu khupere tawfiki mara Ramadhani zima isalile. Lero kamu wako msahafu wallahi hata mara moja afungura katika mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani katike mara moja nitafungula msahafu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena we Mujitu khupere wako wantu kama china Imamu Shafi'i sasa dilo Ramadhani ichimaliza hadafu yake ni kwai ikhtimire mara 60, kila masiku chikhtima mara moi, kila muntu chikhtima mara moi. Isa tena janna itakingiloa kadaraja kila moi kadadhari ya idadhareto kingiloa ingilo ka rahma ya Mujitu, lakini zije daraja zitakpatoa ni kila moi kadri ya dadhari ya idadhareto. Kama ondoshero matahajjudi uko benzi wa tasala ya fardhi tasala. Satena ushukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala kama wachondoko wachijo cha kuja cha haramu na futurilo na kutoshoruhe kwaye na kufunga na kudadhalata kila chintu cha kuja ni cha haramu. Kama katika mwezi wa Ramadhani astezo khamari, mwezi wa Ramadhani katike wastezo khamari na tunamridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Satena chwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ondoshele khupele tawfiki kuhafidhile dadharete kila chintu na kabila wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Chondoka mchishukura neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala takishpa mazid yasikuondoka chintu muhimu inakusuloa baada ya Ramadhani ni istiqama. Muntu kuwa na istiqama. Istiqama ni niyo nakabila wanaziona bishe mfano wa ijabali ijachenda mnarani oyo chirangala ni jabali iko hapo, ichiwa ni mvula iko papo, ichiwa iko ipepo uko papo, ichiwa ni bardi iko papo, ichiwa isma chintu iko dibu iko kurba iko papo to ibadilike. Naye muntu mu'min nakabiloa ahwali sibadilika badilika, yuko yaya tu habadiliki. Ni maskini yaya tahsalum, ni tajiri yaya tahsalo, ni maridhi mitakhsimama yaya, nayo afya mitakhsimama yaya, ni Ramadhani yaya, ni miezi mingine yaya. Muntu Islamu ni istiqama usuloa chiwawe ipatikane istiqama na kambiloa mudaruhu inakuko Mujitu jalla jalaluhu khutumila malaika wafdi wa takhillo innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika, malaika takhshkillo apo muntu stisho na zinaho kufowa kabri minza kurba dhikhi wepeke haikhifi mali haikhifi chintu na kabiloa takambiloa malaika alla takhafu mahalawe na kendo siwa nayo shtisho tashghadara wala tahzanu wala siwa nazo huzni zawe na kulato wana wo muke wo numba zozindo zote menete kizahafidha wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ije janna ya Mujitu chintalilo balani lelo tara bishara kwawe na kenda kingira. Inasuloa ni istiqama, sio kwawe ni Ramadhani tafanya ibada baada Ramadhani la sire na kuona ruhu ya bumo ni kurba kurba dhikhi dhikhi itakuwa misikitini karente sala zote kudora shishe tasbihi Qur'ani kila mara moja wabu stosete ndio waradi hachuonani tena. Muntu mu'mini na iwa miniko hapa ka wakati mahdudi niko mi sisi wakati gani ajala itakingilo mintakudadhalata mpaka kunilila malakul mauti mahala itakundirkilo hapo ndio inakusuloji sio. Isa tena ya tano ayu alahbabu fillah muhimu ndio wasia watano katika Qur'ani utakichinfo baada ya Ramadhani ni iliyo ni kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kuondoka kishtakabala amali zitu chiwawe fanyize amali zote ndio kutakabaloa khasarete duniani na akhira. Nabiyullah Ibrahim mudaye na maanawe waondoshero wadadhaleto washiro alkaaba ni mahala ino sharafu, lakini takulata tuadire adieni wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wamnomeze Mujitu subhanahu wa ta'ala ni amali sura yao fanyizo, lakini wamnonze Mujitu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Isanasi kuondoka lazima kudadhalata. Wasia muhimu huyu ni kuasi baada ya Ramadhani amali spanziz dadhaletewe, lakini naiwapiwe manil maqbulu minna fanuhannihu, nani ondosheo takabalila kachimpa mkono wa tahnia. Wa manil matrud wal khasir wal mahrum fanuazzi, kachimpa mkono wa taazia nani khasareto. Hakika wakuwa moyo waliwanile wapete Lailatul Qadri, wapete itqun minan nari, wapete kuwaona kula toa hore namulo, lakini wako watu wa khasareto tawakhpata Mujitu tashfanya wote min alfaizina insha Allah taala karahmaye.
Sasa tena chintu cha kanda na kabiloa ni kuwawe na kulomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Chimaliza nanko chirasha ndira ya salafu salih, watu wema pisilo muda miezi 6 wachimnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, Allahumma taqabbal minna Ramadan, Allahumma taqabbal minna Ramadan. Kila wakati wawe nakhsalo dadhala taromba dua hiyo, lau chiwawe taqabbalila ghafir la dhambi zo la sila hurina mulo pela Lailatul Qadri min alfaizin, ni karka wantu waliwanilo. Sasa tena dadhalata si wantu ulomba miaka miezi 6 ulombo, mara zingine sita siku sita chilombe sita tu za kanda wene kwawe inzile siku ya kanda, Allahumma taqabbal minna Ramadan. Ya pili lakini za jisio ya tatu siku sita tu, wengine hata masaa 6 walombe lata siku 6. Isa tena lazima chidadhala tena katika zintu muhimu muntu kwa aina tahadhara ayu alahbabu fillah, jisasi chahadiro ya kandra ni kuwawe kawe na sula kuliwana mtahadhare shaitani. Sula kuliwana ayu alahbabu fillah ya kandra kabisa ni kuasi china kuondoka china kudadharata sala zitu ntano. Sala hizi ndizo inna salata tanha anil fahshai wal munkar, mawovu, jawabu mbovu, fuhshi, kila chintu itakuondoka itakurebo ndio dadharata sala zo ntano kwawe na kisala baadhi yawe kisala kamili dadharata kisala ka jamaa sala misikitini, baadhi yawe kwawe malize salile rashiriza sunnaze. Kila muntu chirungu katika janna muntu hafidho rakaa 10 za sunna, 2 kabla ya fijiri, 2 kabla ya shpindi ni 4, 2 baada ya shpindi 6, 2 baada ya maghribi 8, 2 baada ya ishai 10. Bana Allahu lahu baitan fil janna, chirungu katika janna. Yingine riwaya nyingine ni 4 kabla ya shpindi ni 12 chidadharateni. Yingine ya ahbabu fillah moi katika jawabu muhimu muntu kushikamana nayo kufungamana nayo ni tilawatul Quran. Mezi wa Ramadhani ni mezi wa Qur'ani, lakini mato aya chisoma Qur'ani upata nuru, mato aya shikasa Qur'ani upata nuru, mato aya qalbi ichingira Qur'ani upata nuru. Numba imo Qur'ani ya Mujitu imo nuru katike sondoke kuharimia ruhu ya Qur'ani. Kila munti adwamuha wa in qalla, hata kama awe ni safha mbili dadhalata, hata kama ni juzu moi wawe baada ya Ramadhani na kuondoka kudadhalata. Baada ya hapo ya alahbabu fillah, Mujitu subhana ta'ala ndiye hondoko hafidho wantu, takuhafidho na shaitani na nafsiyo na ziwovu zote ni Mujitu subhana ta'ala. Isa ya muhimu ni kulomba Mujitu subhana ta'ala, na katika dua muhimu za muntu kadro kulomba baada ya Ramadhani sitakuondoka kumhafidha ni rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Moja baada yawe kuchirongele chishishe khairati china kudadhalata sisipotole kalbi zitu ya Allah. Dua ya kanda hiyo. Ya pili, Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Moja chisaide, moja mashaitani wafungila, moja nafsi na kamura wantu ziwovu menye kuondoka kusaida kwa hafidha ruhu ya mikpita salama ndiwe takhusaida Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tatu dua sura Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalbi za wanadamu zimo mkononi kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, mara hizbadila badila jisi. Dua muhimu baada ya Ramadhani, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Moja menye kubadila badila qalbi ondoka yaka ila tena wewe mukarka taa moja. Isa tena muhimu ibada muhimu ya Mujitu pendo ni dua. Saa zote romba Mujitu na kuhafidha ibada yawe fanyizo na kuhafidhira takuliwana. Katika zintu muhimu itakuondoka khusaido baada ya Ramadhani ni as-suhbatu saliha, kumera wenza wema, wenza watakukurubisha kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimona menza huyu na kugita zibarzani na kugita katika mibashari na chimambia hata chile male za khair na kuije mepuke. Almar'u ala dini khalilihi, tumewasala kila mumrasha menziwe dini nangale mtu gani wawe takuondoka na kuon menzawo. Hakikisha baada ya Ramadhani kimpata mtu mema takupeleka mahala njema. Yingine ya alahbabu fillah, dhikrullah ndio itakuondoko itakuhafidho. Mdhukure Mujitu daiman, shetani hawako karibu yo. Soma ayatul kursi, mdhukure Mujitu, subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah, menewe jalla jalaluhu takuhafidha. Yingine ya khatari kuondoka tahadharo ayu alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam waambile masahaba, atadruna manil muflis, namiwa ni nani takuyo kuwaye ni muntu filisishiro. Masahaba wahadire, Ya Rasulallah, almuflisu hadire fina man la dirhama lahu wala mataa, muntu muflisi kitu ni muntu tana chintu, tana pesa, tana zombo, tana numba, tana chintu ofilisishile siwo jisiyo chisa Mtume sala salam sulo. Mtume sala salam ambile innal muflisa min ummati, oyo muntu takuyo filisishilo tana chintu ni karka ummatia tena hadire yati yauma alqiyama, takuya siku ya kiyama ndimi nawe takuya siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye bisalatin, salile sala za fardhi dadhalete, za sunna dadhalete, tarawih dadhalete, tahajjudi dadhalete, kila chintu, wa siyamin, somu dadhalete, za sunna, za fardhi, za siku sita. Huyu takuya siku ya kiyama filisishile kandila gani tahadhara nawe singile karka hapo. Hadile wa zakatin, tomere zaka muda ikomere wakati we tomere, lakini takuya siku ya kiyama ntana chintu amali fanyizeni. Hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam waqad shatama hadha, mtanzile huyu limile kontana kontroli nalo nakhtanda tuye umtanzile, waqadhafa hadha, ondoshere mshakabile huyu latile mikodhi yaye nayo nayo chimalize di wa akala mala hadha, ondoshere jile mali ya fulani kadhulmu. Leo mtu amtii mtu amtii mujitu subhanahu wa ta'ala. Ramadhani malize churudeni katika kazi zetu, takuja mali hadile ya haramu ni sio hakiyo. Wasafaka dama hadha, na zonguvu ondoshere tawanyize mazi ya menzibe kadhulmu. Chimaliza hadire wa daraba hadha, na zonguvu bishire watakaihori fanyize ni mtu dhaifu sio, ondoshere chimaliza hadire fayuta hadha min hasanatihi, wantu watakingira safa siku ya kiyama. Moja mi huyu alikontanzile tara sala zivuka nazo, moja huyu jile chaka ka haramu ka dhulmu tara somu zivuka nazo, moja minami huyu shakabile jabu fulani mujito kuniwile sikufanya tara zaka zivuka nazo, moja mi huyu mfanyize kadha tara Qur'ani ivuka nayo. Adire Mtume saa sala stakuzolowa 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 chimaliza hadire fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, hadire zema zenzere sala ivushire, somu ivushire, sadaka zivushire, tahajjudi zivushire, zote zivushire. Hadire ntasa bantu bamukarka safa waye ondoshero watenzero kisa na kila chintu afanyizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire baada ya zema ze kumaliza hadire ukhidha min khatayahum, tahtaloa zina zake dabta kamdiko awe chitani kako ujenzoshe bozere tahtaloa zipta kandiko awe chitani kako kufanyizeni kadha fanyi dhulmu fulani nawe lete chimandike chitani kake. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam faturihat alayhi, maovu ya watu wengine wakasbeto yatakandiko chitani kako, thumma turiha fi nar, tahtaloa kuzoloa peko muloni. Ayu alahbabu fillah, tahadharini, huyu ni muntu salile salaze dorele, ni muntu funzile funzile kavingi, ni muntu zakaze dadhalete chivawe tunakuondoka kudora ruhuyo, tunakudora limilo, tunamtia mujitu, unamtanda, unambiga, unamdhulma, unamfanya. Siku ya kiyama hukulo muntu amalize. Siku ya kiyama ntayiko kwawe takambilo mrudie pesa ze ntaziko tahtaloa salayo tahtaloa itahtaloa somuyo tahtaloa. Lelo kuwawe ndiwe kushiro ruhu apakandala, ndiwe kushiro ruhu kaoni khasara nkulu nakambiloa kuwawe no amali hendelo janani menziwo takendo janani wekuzila menzi wa amali mbovu yaye nayo hendelo muloni takpakilo wawe ndiwe takendro muloni, waliyadhu billahi. Satena lazima chidadharate. Ayuha alahbabu fillah, mezi wa Ramadhani ni mezi umalizo. Man kana yaabudu Ramadan fa inna ramadana qad fat, muntu chiabudiro mezi wa Ramadhani awaje wantu vilo ramadhaniyun, wantu abudiro mezi Ramadhani tusarra somu sadaka kila chintu. Ramadhani ichimaliza naye malize nayo humoni tena katika haramu zirudie yaya, katika kula tasara rudile yaya, katika kila ramadhaniyun hadiri au ni shari ya wantu kwayo abudira kasamezi tu oyo kakhsani mujitu subhana ta'ala. Baadi ya Ramadhani uko yaya na kabiloa somu ziko yaya ziko somu issa sizi Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu takuondoka tafunga Ramadhani takurashirizo somu za siku sita tena una mwezi mzima wa Shawwal wa musi mzima wetala yawe rasulo so sharti sita za kanra tala Jumatatu na Alhamisi tala siku moja ifunga siku moja lata mwezi mzima we nazo tala siku sita tu hadire takuondoka takupoa thawabu za maka mzima we petei wanazuoni hadire izije 30 takupiganyizo fi 10 ni 300 Hizi sita takupiganyizwa fi 10 360 ni kama funzile maka mzima we takuwa siku ya kiyama u mashaallah funga maka mzima we tashutura fanyizei funzile Ramadhani funzile na siku za siku sita. Yingine iko Jumatatu na Alhamisi, somo ndo sikumaliza. Jumatatu amali zitu pelekwa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, Alhamisi wazina pelekwa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hupenda miamali za kupelekoa nami mukarka ibada ya Mujitu pendo chimaliza ziko somo za ayyamul bid baada shkhadara takuya na kuangalia imani yako kando ulikofanyiza fardhi kwawe chiza kuije tukuadhibo isa hiyo fardhi ondolela chonyeshe ni kadri gani wewe mpendo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio hadire wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, tana hatukulata kuzura kuwaye nafanya izijeza sunna zasi ya chimaadhibi chizafanya mpaka takuwa ni katika spendo za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena tarikhi 13, tarikhi 14, tarikhi 15 Kiislamu ni kuwawe na kuondoka na kudadharata na kufunga nini ajirize vile ayamul bid. Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu hufungo siku hizi kila mezi siku tatu, mezi 10 tapata siku 30 na miezi miwili tapata siku 6, 36 takupiganyirizo fi 10 ni 360 takuwa siku ya kiyama kwa wale walikofunga tu. Sasa tena somo ziko, sala yiko, tahajjud ntasalero masiku yiko kondokoa, salatul witri ntasalero masiku yiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, hadi ausani khalili pendo cha meza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nwasize jabu hizi tatu chiza kulata na hadire takulata mpaka file hadire ya kanda ni kuwawe na kuondoka salatu duha china uzirungo 300 huwini hizi 360 kila chimoja na sala tumulo sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutosha sala rakaa mbili ni kama lisilo fadhila ze. Namshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Weka ona ruhu kama imuti jisi ukhadira takinama mkono uhaendre tajisi wetire kuje ikalente jisi ikalente na kenda kanani, lakini nakupeleka na kuruda nakhtara nakfanya zote usula shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire katika wasia tatu za mimpela na Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu duha wawe na salam. Ya pili hadire na mbili silate ayyamul bidhi 13, 14, 15. Ya tatu silale kabla ya sala witri ama sala ya akhiri fanya witri masku ni kwawe na kuondoka na kudadhalata insha Allah taala. Na ayuha alahbabu fillah, min alamati alqabul, karka alama kuwawe takabalila Ramadhani, kuwawe samehela dhambizo, kuwawe la sila huri namulo, kuwawe ondoshere pete Lailatul Qadri, ni zema kuondoka kurashiriza zema chiwona ruhuyo kuwawe zema zote sikusile kusile salazo basi tena tazingire iririni somu zile sile kaoko adhkari itokomeze Qur'ani tunakudara na hila ruhuyo ni moi katika alama kwawe ndo takabalowa ambila hukuma ruhuyo tu baada Ramadhani chiwona zema zako zinakuvutila zema zingine. Mashaallah somu za sunna tunakulata, mashaallah shikamene yaya na Qur'ani, mashaallah sala zo tano kizadharata, sunna zo kudadharata, witrizo na kudadharata. Alhamdulillah ni moi katika alama nkulu kwa takabalila. Lakini kwawe zote ibada funzile funzile kusile kusile ni moi katika alama kwawe ni min alkhasirina. Isa tena chidadharatena ya alahbabu fillah, umri wa madamu ni chihaba, umri wa madamu ni chihaba. Leo uko kesho ntuko. Ramadhani imalize, lakini mujitu wa Ramadhani na wamusi ni yeye. Chondoke chidadharateni sala zitu, chondoke kila mara fanyeni tajdidu tauba, chondoke ilaka yitu na mujitu chishikamane nayo jisasura, chondoke kila moi na langale nyumbani kake inasimikoa sala, sondoke kupeleka chintu kanani kako nawe na iwoncha haramu ni moi katika sababu dua zisijiboa. Sondoke kumdhulma menzi, wala tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, wenayo nguvu khadira kuondoka mdhulma menziwo, fadhulmu uqbahu yatika binnadami, takuya kuyuta wallahi ha tanamu ainaka takulala khabar dari walmadhlumu muntabihun, uje muntu wawe mkuzirontiye, uje yatima wawe mdhulmilo, uje aramila wawe mdhulmilo, masiku mazima na kuondoka kesi yake ipesheka Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuondoka na khurapiza. Wa ainu llahi lam tanami, mato ya Mujitu hayalali. Akhi fillah, ya muhimu kiwa kullu man alaiha fan, wote shitakuondoka, hachisi shitakuondoka lini, ni lerowa ni keshowa, kila chintu muhimu alistidadu liliqai llah, kwawe na kudarbata kudirkamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tiani munti wani ntakurudo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Chidadarateni inshallah ta'ala chimnombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nashpa thabat, Mujitu subhanahu wa ta'ala nashpa istiqama, Mujitu subhanahu wa ta'ala shidda kurba dibu ziko Mujitu subhanahu wa ta'ala zondola kila menye dibu Mujitu subhanahu wa ta'ala mondolela dibuye kila no haja ka Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye menewe na miwo Mujitu chawafikira inshallah ta'ala wabjana witu Mujitu subhanahu wa ta'ala na warongora na welekeza katika ndira ya khair inshallah ta'ala wanashke witu wake witu ahli zitu Mujitu narongora na chirongora katika ndira ya khair inshallah ta'ala wazere witu wakhadiri wengine na kugitoruhu zao kwenda msikitini wanao maradhini maridhi Mujitu subhanahu wa ta'ala naondolela dibuyo inshallah ta'ala nduza zitu Falastini katika miezi ya Ramadhani mzimawe wafunzilo kaandala wengine na kujua hayawani na kizijo na kabiloa wengine mabomba ilu yao misikiti takriban 2000 ya vunzila wengine wamo katika sala wavundilila wengine wanakujo mpunda wanakujo wengine wanakujo mpaka wanakujo chiwasaideni na sinduza zitu chiwawe kadiri fanya chintu kadiri ya dua chorombeni Mujitu subhanahu wa ta'ala kurba yao mkatike Mujitu naondolela inshallah ta'ala na si kitu muyini Mujitu achizidira amani na chihafidha inshallah ta'ala Mujitu achiletera mvura ya khairi ya baraka inshallah ta'ala Mujitu nashpa fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar arhamar rahimin. Akhiran ya ahbab fillah huwa khasa ni ile katika miezi ya Ramadhani kazi ya da'wa katika moyo amini. Alhamdulillah leo takuwa ni jima ya akhiri Jumatatu kinasafira inshallah chirombeni na Mujitu nasi subhanahu wa ta'ala chishpa tena uhai na uzima chitakuwa ya kuwako na chiwasi chenzere tena mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala chirombeni Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwani ni wene ayi taksiri yasishfanyizo ni manadamu shida dhalata china sula islah china sula khairi ahli zitu insha Allah tutakuonana ka khairi na furaha. Jazakumullahu khairan watu wachegeshezo wawaliko nasi ka kila ndira kila za khairi misikiti wachiezo katika khutba zitu alhamdulillah zingine zizubila mundu tafuta hajo insha Allah taala. Jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.